Oh yes, leo nitafundisha dalili za mtu aliyekaribia kutajirika hata kama kwa sasa bado ni maskini. Kuna watu wengi wamekaribia kwenye mstari wa utajiri panapo wao kujua ama pasipo wao kujua, lakini kwa sasa bado wana picha umaskini. Yaani kwa sasa ukimwangalia bado unamuona huyu mtu hajashika pesa, lakini amekaribia zaidi kushika hela nyingi zaidi. Kuna mtu ukimwangalia tu unaweza kusema huyu mtu ni pesa, lakini kwa sasa bado hajazikamata vizuri. Na kuna mtu anawezekana akawa na pesa nyingi leo, lakini ukimwangalia tunasema huyu baada ya miaka 5 anakuja kuwa maskini mkubwa kwa mfumo wake wa maisha. Sasa ukiona mtu ana dalili hizi 10, basi tambua huyo mtu hata kama kwa sasa ni maskini, lazima aje kuwa tajiri. Ukiona mtu ana dalili 10 nitakazoziorodhesha hapa, katika dalili hizi 10 akiwa nazo hata dalili 5 tu, basi mtu huyo haitopita miaka mingi, lazima aje kuwa tajiri mmoja tishio zaidi. Bila kupoteza muda, dalili ya kwanza, ana maono makubwa kuliko hali yake ya sasa na ya awali. Ukiona mtu ana maono, ana mission na vision kubwa kuliko mahali alipo sasa ama alipokuwa jana. Utakuta mtu leo ana duka moja, lakini kila ukikaa naye anaongea mawazo, natamani mwakani niongeze maduka mengine matatu kama haya. Mtu anayeongeaga maneno ya hivyo mara nyingi safari yake ya maisha ya kufanikiwa haiko mbali, lazima atafanikiwa kwa kiwango kikubwa tu siku moja. Dalili ya pili ya mtu ambaye lazima afanikiwe kimaisha hata kama kwa sasa ni maskini ni anachukulia kwa umakini vitendo vyake anavyoweza kuvifanya, na mtu huyu anauchukia kwa vitendo umaskini. Ukiona mtu anachukulia kwa makini vitendo vyake anavyovifanya, lakini anauchukia umasikini kwa vitendo, huyo mtu lazima aje kuwa tajiri siku za usoni. Kuna watu ambao wanauchukia umasikini kwa maneno, lakini hawauchukii umasikini kwa vitendo. Hawa watu kutajirika mara nyingi ni very rare, ni nadra sana. Lakini ukimwona mtu anauchukia umasikini kwa vitendo, huyo mtu safari yake ya utajiri haiko mbali zaidi. Dalili ya tatu, nidhamu katika masuala ya muda. Ukiona mtu ana nidhamu ya muda, ana nidhamu ya kazi, ana nidhamu ya fedha, nidhamu katika maisha kwa ujumla, basi tambua huyu mtu safari yake ya utajiri haiko mbali. Siku si nyingi anaenda kuwa tajiri mkubwa. Ukiona mtu ana nidhamu ya maisha, ana nidhamu ya matumizi ya fedha, ana nidhamu ya kazi, ana nidhamu ya muda, huyo mtu mchukulie kwa jicho la ziada zaidi, kwa sababu siku sio nyingi anaenda kuwa bilionea mkubwa, anaenda kuwa milionea mkubwa, anaenda kuwa mfanyabiashara mkubwa. Dalili ya nne, ukiona mtu ana fikra chanya na mawazo ya kinifu. Kuna watu ambao wao wana mawazo negative tu. Anahisi anaonewa, anahisi anadhulumiwa, anahisi sio haki yake, yeye anapigania haki na muda hii sio sawa. Ukiona mtu anapenda kulaumu sana vitu, huyo mtu atachelewa sana kufanikiwa. Ila ukimwona mtu ambaye anageuza changamoto kuwa fursa, kila changamoto anajitahidi kutumia akili yake, anaiwezaje kuigeuza kuwa fursa. Ukichunguza hata Elon Musk aliweza kuwa tajiri namba 1 muda ambao corona ndo imechanganya. Aliweza kugeuza corona kuwa fursa kubwa zaidi na kuweza kutake over dunia nzima. Dalili ya tano, anajifunza kila siku. Ukiona mtu anapenda kujifunza, hasa kwa watu waliofanikiwa, watu waliomzidi, kila siku anapenda kupandikiza maarifa mapya, kufahamu vitu kadha wa kadha, huyu mtu hayuko mbali zaidi na mstari wa utajiri, na siku si nyingi anaenda kuwa mtu tishio na mtu wa kuheshimika zaidi. Ukiona mtu ana tabia ya kuweka akiba hata kama anachokipata ni kidogo, mara nyingi dalili ya sita ya mtu ambaye lazima awe tajiri hata kama kwa sasa ni maskini. Ukiona mtu ana kawaida ya kuweka akiba, anaweka akiba, anaweka sana akiba hata kama anachokipata kwa sasa ni kidogo, huyo mtu kuwa naye makini, kwa sababu siku sio nyingi anaenda kuwa tajiri mkubwa, anaenda kuwa bilionea mkubwa, anaenda kuwa trilionea mkubwa, Anaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, kwa sababu hakiba huwa haiozi na haba na haba siku zote huwa zinajaza kibaba. Ukiona mtu anajifunza kwa watu waliofanikiwa mara kwa mara na anatamani kuwa kama wao, yani anakuwa na role models ya watu waliofanikiwa. Ukiona mtu anakuambia anavutiwa zaidi labda na Mohamed Dewji, au navutiwa zaidi na Elon Musk, au navutiwa zaidi na Cristiano Ronaldo, ama navutiwa na mtu yoyote ambaye amefanikiwa kwenye nyanja yoyote kubwa, huyo mtu mara nyingi sana lazima atafanya kitu chake kwa ufanisi ili siku moja aweze kuwa kama role model wake ambaye anayempenda. Kwa hiyo lazima aweze kufanikiwa tu. Dalili ya nane, ukiona mtu anatumia vipawa vyake kwa bidii, kama mtu ana kipaji cha kucheza mpira, ukiona anacheza kwa bidii sana, Biblia yenyewe inasema siku zote mtu mwenye bidii lazima ataketi na watu wakuu, lakini mtu mvivu hawezi kuketi na mfalme. Na maandiko matakatifu yanazungumza hivyo, mtu yeyote mwenye bidii lazima afanikiwe tu. Hizo ni miongoni kati ya principles za maisha ambazo ni bora zaidi. Ukiona mtu anajua kuvumilia na kupitia magumu bila kukata tamaa. Ukiona mtu anafanya kazi kwa bidii, anapitia shida, anapitia magumu, lakini hakati tamaa, bado anajipa moyo kama kuna siku moja mambo yatakaa sawa, kuna siku moja milango itafunguka, kuna siku moja atapata mpenyo. Mtu huyo kuwa naye makini zaidi, kwa sababu siku si nyingi anaweza akabadilisha historia na kuweza kuwa mtu hodari, anaweza kuwa somebody mkubwa kwenye nchi hii ama dunia nzima kwa ujumla. Ukiona mtu anaamini kwa Mungu na dhamira ya imani ya ndani, mara nyingi watu wanaomwamini Mungu na kumchagua Mungu, siku akitajirika, utajiri wao unakuwa wa milele, kwa sababu unakuwa hauna longolongo, njia yake imenyooka. Tunaweza kuona Ibrahim baba wa imani, tunaweza kumuona King Solomon, mwanadamu tajiri kuwahi kutokea kwenye ulimwengu. Wote hawa walikuwa ni wanadamu ambao wanamcha Mungu na waliweza kumwamini Mungu. Lakini Ibrahim aliweza kubarikiwa zaidi, hata King Solomon aliweza kubarikiwa zaidi, ingawa kuna muda alikengeuka, lakini mwisho wa siku alirudi kwenye mstari na Mungu akazidi kumbariki. My name is Rev Yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi, of course pamoja na kijamii. Napatikana kwenye social networks zote, andika Rev Yaziel, utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mara pale pindi tu yanapoweza kutoka.